Na tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na mgomo huu wa madaktari, serikali imeagiza madaktari wanagenzi waliofuzu mwaka 2023 2024 kuchukua barua za kuhudumu kwenye hospitali mbalimbali kote nchini. Akizungumza wakati wa kikao chake cha kila wiki na wanahabari jijini Nairobi, msemaji wa serikali Dr. Isaac Mwaura alihimiza madaktari wanaohudumu katika hospitali za umma kusitisha mgomo wao na kukumbatia mazungumzo kwa mujibu wa agizo la mahakama ya kushughulikia masuala ya ajira.
Ni siku ya 22 sasa tangu madaktari wa vituo vya afya vya umma wagome katika juhudi za kushurutisha serikali kuajiri mara moja madaktari wanagenzi miongoni mwa masuala mengine. Hatibu wa serikali Daktari Isaac Mwaura amesema serikali ya kitaifa imepata msaada wa kifedha wa shilingi bilioni 2.4 kufadhili shughuli ya kuwapeleka na kuwaajiri wanagenzi hao.
To ensure that all stakeholders promote the highest quality of standards of healthcare for all of Kenyans. So that is the position of government in that regard, and we are calling upon the intern doctors to pick their letters today as directed by the Ministry of Health and report to work to continue serving Kenyans in the true spirit of patriotism.
Mwaura aliwataka madaktari wote waliogoma kuzingatia agizo la mahakama ya masuala ya ajira na leba la kuandaa mkutano wa maridhiano katika muda wa siku 14.
The national government has initiated varied measures to meet its obligation for the immediate deployment and posting of the 2023-2024 cohort of medical student interns. Further, the strike notice issued by KMPDU remains suspended.
Wakati huo huo, Daktari Mwaura alisema uchunguzi unaendelea kuhusu kile kinachodaiwa kuwa usambazaji wa mbolea gushi kwa wakulima ili kuwanasa wale waliohusika na sakata hiyo.
Investigations are ongoing over the allegations of fake fertilizer supplied to farmers with the aim of nailing down those behind the scam.